Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na rafiki yake kipenzi Hamisa Mobetto.
Yep.
Ya Hamisa Mobetto bwana ameweza kupost hapa picha zake nyingi nyingi kweli kweli, akiwa katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, alafu nakuja na kuandika jumbe tofauti tofauti. Huyu hapa anasema kwamba kiukweli sitaki kushawishi nafsi yangu kuhusu mimi mwenyewe. Anasema you see the material, alafu akaweka emoji ya kucheka na kuziba macho fulani hivi, alafu akaweka emoji ya master star kama yote.
Okay.
Anasema kwamba sitaki, kiukweli sitaki kushawishi nafsi yangu kuhusu mimi mwenyewe.
Nzuri. Okay.
Anasema you see the material. Umeona hayo material jamani yalivyo, unaona bwana.
Yalivyo. Sawa.
Baada ya kusema hivyo bwana, Tanasha Donna Oketch hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment, lakini vile vile Mama Mobetto namuona hapa, Makorokocho namuona hapa, Esi Mgimba namuona hapa, Tulbal namuona hapa na wengine wengi. Mama Mobetto anasema mama yake na mama nakupenda.
Nakupenda.
Yeye ndo comment yake hiyo.
Yeah. Mamake na mama nakupenda. Sina la kuongea zaidi. Sinaga ne hanaga mambo mengi, anampenda tu mwanae. Ana show love kwa mtoto wake.
Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda sana mama.
Sawa.
Mama Mobetto akaja akasema nakupenda pia mwanangu. Haya maneno anatakiwa waambiane pia live live.
Ya, sioneshi wote hawa, na maana yake wanaambiana pia. Wanaambiana.
Unaweza kukuta nyumbani ni buyu buyu. Nyumbani ni story tu zingine.
Hata hivyo tu inatosha, hata hivyo kumwambia hivyo yani. Inatosha sana. Kumwambia hivyo, kumwambia mdada unaongea naye tu kwenye simu nakupenda, lakini live uje kumwambia ni fresh tu yani.
Kipindi namtongoza sikumwambia.
Yani sasa unakuta kuna watu ambao wanaongozeana kwenye simu tu yani inaishia kule kule mpaka mnakuja mnaelewana yani mnakuta tukutane wa stori zingine, mambo ya kuambia nakupenda inakuwa imeshapita.
Mkikutana ni story zingine. Tanasha Donna Oketch akaja akasema you really don't, kiukweli hutakiwi kushawishi nafsi yako kuhusu wewe mwenyewe.
Okay.
Alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote. Hamisa Mobetto akaja akamjibu Tanasha kwa kumwambia kwamba now you know I miss you so much.
Wazazi wenzie na Mondi Zari akiwa busy kuonyesha yupo na King Chopper, lakini wenyewe wako busy, wana maisha yao kama kawaida, wana enjoy mapenzi mbashara, ushikaji wa hali ya juu sana, wanapendana sana kiukweli, sio poa.
Hawa ni wanaonekana maisha yao. Zari aige mfano wa mabinti au unaonaje?
Asha yeye aweza kaiga, ni wadogo zake hao, kwa hiyo yeye labda wenyewe ndio wamwige. Nipo kwenye game kitambo sana, nakwambia kama ni mziki, kama ni ustar, mimi kitambo before you yani, I was there. Nilikuwa kule kwenye ustar ambao kuimba, nimeimba sana mpaka nikapewa tuzo. Kwa hiyo msinichukue kwa hiyo nyinyi ndio mniige. Hawezi akawa karibu na hawa, si akaanza urafiki si nini. Unajua aishaga mchambaga Hamisa. Yaani Zari aishaga mchamba Hamisa. Unaficha fichwa si nini nini? Unaona dai si nini una mwanaume. Sasa kuweke public kama kwa wewe kama ni ni wa muhimu kwake. Mbona kuficha? Zamani sana hizo. Mambo enzi hizo ni moto sana. Waweza kukaa pamoja meza moja. Kwa sababu hawa Hamisa na Tanasha ndio wajaingia kwenye kwaro yoyote.
Lakini hamna changamoto isiyoisha.
Yeah, of course inawezekana, lakini vitu vingine pia mtu ukisha mind unapotezea kabisa kwamba huyu haina umuhimu mimi naye kujuana naye ya nini yote. Ujuage mtu anakula kiapo mpaka anaingia kabrini, huyu mshikaji sitaki kumuelewa.
Kama Kawema na Kajala. Abadan.
Sitokuja kuelewana naye, lakini alikuja akasamehe, maisha mengine akaendelea.
Huyu mwingine sasa kwamba da mademu wa Mondi bwana.
Ya wanapatana.
Japo mwingine sasa kwamba vyakula vya mzee unafiki mwingi kweli kweli.
Mondi angechomoa moja hapo ingekuwa poa.
Kama shabiki mmoja hivi jana anasema kwamba ukimwona Diamond anaanza kujikomentisha kwa hao wadada ujue kashamisi mmoja.
Anaelewa yeye mwenyewe yani, anaelewa sana. Anaelewa sana yani. Kwamba mimi nimezaa nao nini? Anakaga anaangalia, anachuja, angalia nani kwa ni bora kati ya wanawake ambao nilikuwa nao, kati ya nani nani. Ndio hivyo anapenda.
Anasema kwamba so beautiful. Hapa Makorokocho akaja akasema wow my fine girl, oh God. Ese Mgimba akaja akasema Oluwa Misa.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba da, semaje, looking like Cardi B.
Okay.
Kwa sababu kwamba sifa ya Cardi B ni kwako sio yeye. Eti sifa ya Cardi B ni kwako sio yeye.
Kama inaonekana kama Cardi B, hiyo sifa ni kama ni kwa wewe ambaye umemuona hivyo. Sawa.
Kwa sababu kwamba now you look like Cardi B my girl, you change every day. Sasa kwamba natafuta mkaka jamani, anipelekee moto. Sasa kwamba jamani, unaonekana mzuri, Rihanna wetu huyo, mke halali wa Rick Ross.
Hamisa shakataa sio mke. Ni marafiki, lakini bado watu wanalazimishaga tu iwe, yani yeye na Rick Ross ni wapenzi. Rick Ross na maisha yake na Hamisa na maisha yake.
Kwa sababu kwamba Queen Body na Makorokocha akasema kama Queen. Mwingine akasema kwamba chombo ya fundi.
Chombo ya baby. Fundi gani sasa?
Basi fundi yupi? Fundi Michael. Yeah. Mwingine akasema kwamba CEO, young CEO. Mwingine akasema kwamba kama namuona Cardi B kwa mbali inakuja na kataa.
Okay.
Kuna Cardi B wengi hivyo.
Ya, kuna muonekano mfano hivi, kuna picha moja ya Cardi B na Hamisa kidogo wamefanania, afu na style ya nywele alivyoweka hivyo, na kuna style ya Cardi B pia na yeye kaweka nywele hivyo hivyo, na jinsi yani wanafanana, yani kimfano mfano wa nywele ni pia na rangi, ndio maana watu wanasema ni Cardi B kwa mbali.
Mwingine akasema kwamba da, haya bwana. Mwingine akasema kwamba oh my queen. Anasema kwamba nikija kushona shape kama hiyo nitaipata. Nikija kushona hizo nguo shape kama hiyo nitaipata.
Na wewe nifananie kama wewe, kwa sababu wewe ndio unayeuza nguo unatutamanisha. Wewe nenda tu pale kwa nanili, kwa shape yako, na utatengenezewa kwa shape yako, utafanania na shape yako, lakini usikawa na shape kama ya Hamisa Mobetto. Hamisa ni Hamisa na wewe ni wewe.
Mwingine akasema kwamba mimi natamani arudi natural. She was dope in her natural body.
Nani Hamisa? Mbona mpaka siko vizuri? Kwani zamani alikuwaje sana natural yake hiyo? Kwa natural Hamisa unaifahamu?
Oh, sasa sijui ipi ile ambayo ya nyeusi,
Natural sijamisi natural yake mimi ya ile utotoni kwa bado anasoma yule, kwa bado ana hata hela, sivyo ana hela zikabaki vile vile.
ile picha nyeusi.
Natural gani itakasa huyo? Ijulikani hata.
Omega sasa kwamba yes, that her natural. That not her natural. Kwa sababu kwamba yani mimi nasikitika kweli wasanii wetu, sijui nani aliwaambia shape ndo kila kitu. For sure, anasema kwamba for sure nitaendelea kumpenda Jokate.
Hiyo iko natural. Sawa.
Kwa sababu kwamba umependeza mno dadangu. Okay.